Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Katika darsa ya usulul fiqhi tutasoma ma yanzilu manzilatal umumi, kile kinachoshuka katika daraja ya umumi. Ma yanzilu manzilatal umum, kile kinachoshuka kwenye daraja ya umum. Maana ya umum ni lile tamko lenye kukusanya. Likitamkwa tamko hilo, basi linawakusanya watu wote au linazikusanya afradi zote wanahusika na hukumu hiyo. Sasa leo tunasoma kile ambacho kinashuka kwenye daraja ya umum. Ishtahara baina al-usuliyina, imeshtahiri baina ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, fima yanzilu manzilata al-umum, katika kuelezea kile kinachoteremka kwenye daraja ya umum. Ishtahara baina al-usuliyin, imeshtahiri baina ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, fima yanzilu manzilata al-umum, katika kuelezea kile ambacho kinashuka kwenye daraja ya umum. Ibaratun, imeshtahiri ibara musjaatun, yenye mpangilio mzuri wa kimaelezo. Ibaratun, imeshtahiri ibara musjaatun, yenye mpangilio mzuri wa kimaelezo. Tunsabu ila Shafi'i rahimahullahu, inayonasibishwa na Imamu Shafi'i Allah amrehemu. Tunsabu ila Shafi'i rahimahullah, inayonasibishwa na Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amrehemu. Nini inanasibishwa? Ibaratun musjaa, ibara yenye mpangilio mzuri wa maneno ndiyo inayonasibishwa kwa Imamu Shafi'i. Tunsabu ila Shafi'i rahimahullah, inayonasibishwa na Imamu Shafi'i Mwenyezi Mungu amrehemu. Wanasaha, na yeye akaielezea akaifanya kuwa ni nasu katika vitabu vyake yani. Wanasaha, na yeye akaielezea akaifanya kuwa ni nasu katika vitabu vyake.
Akaielezea na kuifanya
Na akaielezea ni tafsiri inayojitegemea. Ukitaka kutafsiri vingine unaweza ukasema na akaiweka kwenye vitabu vyake, au na akaifanya kuwa ni nasu katika vitabu vyake.
hiyo ndio tunataka kusikia nini kutoka.
Sasa hiyo ibaratun musjaa ni ipi? Ndio akakuwekea hapa, ambapo maelezo haya sasa yanafafanua kile kinachoshuka kwenye daraja ya umum. Maana ukikuijia mfano kama huu, basi jua kwamba hukumu ya ibara hiyo au hukumu ya neno hilo ni umum.
Kwa hiyo ibaratun musjaa ambayo inanasibishwa na Imamu Shafi ni ipi? Ndio hii hapa inayofuata sasa. Tarkul istifsal fi hikayati alhal ma'a qiyam alihtimal yanzilu manzilata alumumi fi almaqal. Hii ni kanuni kabisa Sheikh Almasi.
Kanuni kabisa.
Tarkul istifsal fi hikayati alhal ma'a qiyam alihtimal yanzilu manzilata alumumi fi almaqal, kuacha kuweka wazi katika maelezo yanayoihusu hali fulani pamoja na kusimamisha kufikiria, pamoja na kusimama kufikiria, kuna shuka daraja ya umum katika maneno.
Pamoja na kusimama
Kufikiria. Yanzilu manzilata alumumi fil maqali, kuna shuka daraja ya umumi katika maneno.
kusimama kufikiria
Tarkul istifsal, kuacha ufafanuzi, kuacha ufafanuzi, yani tarkul bayan, kuacha ufafanuzi fi hikayati alhali, katika maelezo yanayoihusu hali fulani, ma qiyami alihtimal, pamoja na kusimama kufikiria, yani pamoja na kupatikana uwezekano wa kusimamisha ufikiriaji,
pamoja na kupatikana,
kufikiria, kusimama kufikiria. Yanzilu manzilata alumumi fil maqal, inashuka daraja ya umumi katika maneno, inashuka daraja ya umumi katika maneno.
inashuka, inashuka, inashuka
Shekhe, unawaza nje. Inashuka daraja ya umumi katika maneno. Kuna maneno mengine sisi hatuwezi kuyatafsiri, tutayatamka kama yalivyo. Mfano hiyo umumi tumekushaifafanua sana huko.
sana.
Uwezi sasa kuwa unaileta Kiswahili kila unapoenda unaitamka Kiswahili. Tutakuwa tunatamka hivyo hivyo maneno mengine umumi umumi, kwa sababu tulishafafanua umumi ni nini huko. Kwa hatuwezi kila neno lazima tulitafsiri umumi, tulitete tamko lenye kukusanya kila sehemu. Tutakuwa tunatamka umumi hivyo hivyo. Sasa ibara hii huwezi kujua mpaka uletewe mfano. Huwezi kujua tarkul istifsali fi hikayati alhal ma qiyam alihtimal tanzilu manzilata alumumi fi almaqali, huwezi kujua mpaka uletewe mfano. Ndio maana akasema wayuhsanu bihi alistidlal, na inapendeza kwa maneno haya kutoa dalili. Wayuhsanu bihi alistidlalu, na inapendeza kwa maneno haya kutoa dalili. Wa min amthilati hadhihi alqaida, na miongoni mwa mifano ya kanuni hii. Wa min amthilati hadhihi alqaida, na miongoni mwa mifano ya kanuni hii.
Naam,
Qauluhu sallallahu alayhi wasallama li Ghailani Athaqafiyu, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Ghailanu Thaqafiyu, alipomwambia Ghailani Thaqafiyu, waqad aslama ala asharati niswa, na kwa hakika alikuwa amesilimu akiwa na wanawake 10. Waqad aslama ala asharati niswa, akiwa amesilimu. Kwa hakika alikuwa amesilimu na hali ya kuwa ana wanawake 10. Na kwa hakika alikuwa amesilimu akiwa na wanawake 10. Yeye aliingia katika Uislamu aliyekuwa anao wanawake 10.
Ana wanawake 10 tayari.
Sasa na Uislamu unataka wanawake 4. Sasa ndio utajua hapa mfano wa hii tarkul istifsal fi hikayati alhal ma'a qiyami alihtimal yanzilu manzilata alumumi fi almaqal. Sasa huyu bwana aliposilimu hali ya kuwa ana wanawake 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amsik minhunna arbaa, wazuie katika hao wanawake 4. Amsik minhunna arbaa, wazuie katika wanawake hao 4. Wafariq sairahunna, na uachane na wale waliobakia. Wafariq sairahunna, na uachane na wale 6 waliobakia. Walam yasaluhu, na wala mtume hakumuuliza huyo bwana. Walam yasaluhu, na wala mtume hakumuuliza huyo bwana. Hal aqada alaihinna ma, je, alifunga nao ndoa pamoja? Yani hao 10 alifunga nao ndoa siku moja, hakumuuliza juu ya hilo. Au ala tartibe, au alifunga nao ndoa kwa mpangilio, akaanza na huyu akaja na huyu akaja na huyu akaja na huyu mpaka wakatimia 10. Maswali hayo mtume hakumuuliza. Sawa eh?
Au ala tartibi.
Walam yasalhu, na wala mtume hakumuuliza huyo bwana Ghailani, hal aqada alaihinna maa, je, alifunga nao ndoa kwa pamoja? Au ala tartibe, au aliwaoa kwa mpangilio, akaanza na huyu akaja na huyu akaja na huyu akaja na huyu, hakumuuliza juu ya hilo. Fadalla ala adami alfarqi baina alhalain, ikajulisha kuto kuwepo tofauti baina ya hali mbili. Fadalla ala adami alfarqi baina alhalaini, ikajulisha kuto kuwepo tofauti baina ya hali mbili. Fadalla ala adami alfarqi baina alhalaini, ikajulisha kutokuwepo kwa tofauti baina ya hali mbili. Sasa umumu tunaipataje hapa? Umumu tunaipata, hukumu hii ilikuwa inawaenea wale wanawake wote 10. Sawa bana, ilikuwa inawahusu wanawake wote 10. Ni yeye kusema bana, mimi nachukua hawa wanne na nyinyi nakuacheni, bila kufafanua kwamba wale uliowaoa mwanzo wanne ndio ishi nao, hawa sita uliowaoa mwisho ndio achana nao. Haikufafanuliwa hivyo.
Kwamba Yesu alianza kuoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, kisha akaendelea watano ambao sasa Kiuislamu hairuhusiwi, wa sita, wa saba mpaka 10.
Naam.
Sasa kile kitendo cha Mtume kutokumuuliza uliwaoa pamoja wale au uliwaoa kwa mpangilio mpangilio, kutokumuuliza hivyo, ina maana yeye mwenyewe sasa anajichagulia wanne ni wa aina gani nikae nao na sita ni wapi ni waache.
Kumuuliza. Naam.
Kwa hiyo ina maana kwamba hukumu hii ilikuwa inawaenea wote, ndio umumu. Kwa hiyo yeye anajichagulia sasa, katika hao 10 nitamchukua huyu na huyu na huyu na huyu, wanne hawa nitaishi nao, lakini hao sita basi mimi nitawaacha. Hakupangiwa mpangilio yeye.
Kupangiwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hii sasa tanzilu manzilata al-umumi fil maqali, hukumu yake inaenea watu wote, kwa sababu hakukuweko tofauti baina ya hali mbili, baina ya kuwaoa kwa mpangilio au kuwaoa kwa pamoja, hakukutofautishwa. Kwa hiyo pale alikuwa anajichagulia wanne atakaoishi nao na sita atakaowaacha, kwa sababu ile hali tanzilu manzilata al-umumi fil maqal.
Anachagulia mwenyewe.
Umenipata vizuri hapo? Na wewe umenipata vizuri? Sasa leo tutaishia hapo, kesho tutaenda al-khasu.
Alkhas sasa umumu tumemaliza leo.
Umumu tumemaliza leo. Wallahu wali tawfiqi wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.